Hapo awali wagombea wengi wa kisiasa, hasa wale wanaohofia kwamba watapoteza katika kura za mchujo, wamekuwa na hofu kwamba watafungiwa nje ya kuwania nafasi yoyote ya kisiasa. Hii ni kufuatia sheria mpya ya vyama vya kisiasa iliyoidhinishwa na Rais Uhuru Kenyatta kama njia moja ya kuzuia kuhama kwa chama kimoja hadi kingine kwa njia ya kiholela. Lakini siku ya leo msajili mkuu wa vyama Anne Nderitu amewahakikishia waathiriwa kwamba kupoteza kwenye kura za mchujo haitakuwa mwisho wa safari yao ya kuwania nafasi za kisiasa.
ORPP has not been given a mandate to conduct party primaries. The conduct of party primaries is supposed to be done by the parties themselves, and in special circumstances, should they want, they should actually request the IEBC to do that.
Nderitu aliyefika mbele ya kamati ya haki na sheria bungeni ametoa shauku kwa wale waliokuwa wametiwa baridi kwamba huenda wakaachwa katika njia panda.
The end of conduct of party primaries and party disputes thereof as currently captured by IEBC is the 22nd of April 2022.
Sheria hiyo mpya inawapa wanasiasa wanaotaka kuhama kutoka chama kimoja hadi kingine kufanya hima kabla ya tarehe 26 mwezi wa Machi.
In the previous election, we have noted gaps. After somebody has already been nominated and in parliament, you realize and you hear a dispute coming that this person was not a member of a political party. So what we want, what this law is curing, is that we ensure that a person put in the party list is a member of the bona fide political party which is submitting the list, the party membership, not membership, the party list.
Miongoni mwa wanasiasa wanaopaswa kuhama kirasmi ni naibu wa rais William Ruto wa chama cha UDA. Ruto tayari alipigwa kalamu kama naibu kinara wa chama cha Jubilee na sasa anatakiwa kuhama kirasmi kama mwanachama wa Jubilee. Vilevile wale wanaolenga kuhamia Jubilee, ODM, Wiper na vyama vingine wamesalia na takriban majuma matatu kufanya hivyo. Aliyekuwa gavana wa kaunti ya Garissa Nathif Jama amerejea katika chama cha ODM na sasa anataka kupewa tiketi ya moja kwa moja.
What I want to say is that I know there are other colleagues, maybe governor candidates, who are interested in joining this party as well. But I think they need to appreciate that also loyalty has its role to play in bringing parties on board. I have been with Baba for 10 good years. So really, I'm trying to want to jump from the window and now snatch Baba away from me. That won't work.
We want to make sure Baba goes to State House, and we want all the winning team to join Baba.
Katika miungano ya vyama vya kisiasa, yeyote anayelenga kujiunga na muungano wote wa kisiasa wa chama atafanya hivyo kabla ya tarehe 9 mwezi wa Aprili. Mwenyekiti wa chama cha ODM John Mbadi amesema Azimio la Umoja utasajiliwa kama chama.
As ODM, we have already pronounced ourselves. We did it at Kasarani. We said our presidential candidate is Raila Amolo Odinga under Azimio Coalition Party. Now, as to whether we are going to change that, why?
Kando na Azimio la Umoja, muungano wa Kenya Kwanza na ule One Kenya Alliance inasemekana utasajiliwa kama muungano wa vyama. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.